Zaidi ya wanafunzi 3,000 katika shule ya upili ya Kakamega wamepata afueni baada ya shirika la Kenya Power kukarabati kituo cha afya shuleni humo kwa zaidi ya shilingi milioni 1.1. Maafisa wa shirika hilo wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo katika eneo la Magharibi, Alan Saliku, wanasema ipo haja ya mashirika kutenga fedha ili kusaidia kuboresha huduma za afya na elimu katika jamii, wakisema kwamba hela zinazotolewa na serikali hazitoshi kuboresha miundo msingi katika shule za umma.
You have seen the money you gave us, how we have used the money, and we pray that our foundation is something cannot take it for granted.
This is just part of our commitment to improving the communities that we are, where we operate as Kenya Power and Lighting Company. Over the last 1 year, we've done more than 40 million projects spread across the country, supporting initiatives to promote energy and environment programs, and also to promote skills and education, and also social impact, other social impact programs. And this year, we also hope to deploy even greater resources to be able to make an impact in various communities which are very needy.
The room we are using to treat our students was so small. It was built a long time ago in 1932, and because of our big population, it was not so conducive for them to receive treatment.
We want to congratulate the school so far for the great achievements they have done in terms of sports. The soccer team is going to the nationals, and the rugby team is going to the East Africa tournament. That is a great milestone. And above all, we want also to congratulate them for keeping our learners well and of course enabling the students to have a good environment where they can actually perform.
Na mtazamaji, kwa sasa hivi tuelekee mahakamani ambapo ile kesi ya mauaji ya Albert Ojwang inaendelea katika mahakama ya Kibra kwa sasa hivi, ambapo yule OCS ambaye alikuwa akituhumiwa.